Восток. Внимание! Поступили жалобы на превышение скорости.
Hii ni Sukatechtz, karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia. Hiki ni kipindi ambacho teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa hasa katika sekta ya usafiri. Ukishuhudia pia jinsi makampuni yanayotengeneza magari yanayotumia umeme yakiwa yamepata mafanikio makubwa katika kuwezesha teknolojia mbalimbali katika magari haya. Kuzungumzia makampuni yanayotengeneza magari yanayotumia umeme, bila shaka huwezi kuacha kuitaja kampuni kama Tesla, Li Auto na Hyundai. Hizi zimekuwa ni kampuni ambazo zinaongoza katika uzalishaji, lakini pia katika kuuza magari haya yanayotumia umeme. Changamoto kubwa ambayo bado kampuni hizi zinaendelea kufanyia kazi ni kuhusiana na uwezo mkubwa wa betri. Kampuni kama Tesla inaendelea kuboresha uwezo wa betri zake ambazo zinatumika katika magari haya ili ziwe na uwezo wa kuhifadhi chaji kwa muda mrefu na hivyo kuwezesha kwa watumiaji wa magari haya basi waweze kutumia kwa muda mrefu bila kuchaji mara kwa mara. Kutokana na changamoto hii ya uwezo wa betri ambazo zinatumika kwenye magari haya, imewafanya watumiaji wa magari haya kuweza kutumia muda mrefu kidogo ili kuweza kuyachaji na ili kuwafanya wao kuweza kuendelea na safari. Hii inakuwa ni changamoto kubwa kwa wale watu ambao wanakuwa wanasafiri umbali mrefu. Kwa mfano, magari kutoka katika kampuni ya Tesla yana uwezo wa kusafiri kilomita 540 mpaka kilomita 650 kwa single charge. Kwa hiyo ukiwa na safari zaidi ya kilomita 540 au safari zaidi ya kilomita 550 itakulazimu kusimamisha safari yako na kuingia katika kituo cha kuchaji, then utachaji kwanza, alafu ndipo utaweza kuendelea na safari yako. Kwa kampuni ya Electreon imeweza kuja na suluhisho kwa kuintroduce wireless charging road. Hizi ni barabara ambazo zina uwezo wa kuchaji magari haya yanayotumia umeme. Kampuni ya Electreon inasema kwamba hii itakuwa ni suluhisho la kudumu kwa sababu hata kama gari yako inakuwa haina chaji kwa kiwango cha kutosha, unapokuwa katika barabara hizi zenye mfumo wa wireless charging ni kwamba una uwezo wa kusafiri, lakini wakati unasafiri gari yako pia inaendelea kujichaji na kuhakikisha kuwa wakati wote unapokuwa barabarani basi gari yako inakuwa full charge. Hii itasaidia kupunguza au kuondoa kabisa swala la kupoteza muda ambao wanatumia kwenda kuchaji gari yako. Hata kama mradi huu utatumia muda mrefu kukamilika, lakini kwa hakika itakuwa ni suluhisho la kudumu kwa magari haya yanayotumia umeme. Idea hii iliyoanzishwa na kampuni ya Electreon inaeleza jinsi gani mfumo huu una uwezo wa kufanya kazi. Ni kwamba ili mfumo huu wa wireless charging system uweze kufanya kazi katika barabara hizi, basi magari haya yanayotumia umeme yanatakiwa kuwa na receiver. Receiver hizi ndo zitakazokuwa zinapokea umeme kutoka katika barabara hizi na kuzipeleka kwenye mfumo wa umeme uliopo kwenye magari haya. Hii itapelekea makampuni haya yanayotengeneza magari ya umeme yakahitajika kununua receiver kutoka katika kampuni ya Electreon au kutengeneza receiver ambazo zitaendana na mfumo wa umeme utakaokuwa ukitumika katika barabara hizi zitakazojengwa na kampuni ya Electreon. Kampuni hii ya Electreon wameshaanza kufanya majaribio kadhaa yanayoonyesha ufanisi mkubwa. Huko Sweden walifanikiwa kutengeneza barabara yenye urefu wa kilomita 1.6 na kuweza kufanya jaribio magari kadhaa na hatimaye wakafanikiwa katika hilo. Lakini pia hata huko Israel katika mji mkuu wa Tel Aviv walifanikiwa pia kufanyia majaribio barabara yenye urefu wa mita 700. Lakini pia kampuni ya Electreon inasema kwamba mfumo huu wa wireless charging system ambao utakuwa katika barabara hizi hauwezi kupata athari yoyote ambayo inaweza kutokana na mvua au barafu. Teknolojia hii ya kuchaji magari haya yanayotumia umeme kwa njia ya wireless itafanya usafiri wa magari yanayotumia umeme kuwa bora na haraka zaidi. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi upload. Kuhusiana na teknolojia kama hizi, kuwa na magari ambayo yanatumia umeme, unahisi sisi kama Mabongo au nchi za Afrika tunaweza tukafikia lini huku wenye kutumia teknolojia kama hizi?
Tukutane kwenye comment. Kwa heri kwa sasa.